Wanakwambia kwenda kumwaga mahindi kwenye kuku wengi, na wakati kwa kuku wenyewe bado hawana taarifa vizuri. Lakini mimi kwa haraka haraka,
Wachezaji ambao wanatajwa zaidi ni Girimugisha pamoja na Shalulile pamoja na Aziz Ki.
Wako mtu tatu, watu watatu hawa. Kuna Aziz Ki, huyu mimi na uhakika 100% kwa sababu huyu ni mwana kondoro kwa amepotea, kwa anarudi nyumbani. Hajafanya makosa kurudi nyumbani, ambao ni Aziz Ki aka Funguo. Huyu na uhakika. Kalimugisha huyo naye na 100%. Alafu sasa ukitoka kwa Kalimugisha, huyu mimi naye na asilimia ujue kutua ujue. Alafu nikiachana na 100%. Alafu Kalimugisha 100% ni mwamba kweli kweli. Alafu nikitoka kuna mtu mmoja yuko pale nani pale kwa Mamelodi Sundowns anaitwa Shalulile. Ah, kumbe unamjua. Mimi nashangaa mwandishi wa habari ushinde kumkosa Shalulile. Na Shalulile anakuambia lazima niende kwa mabingwa. Ila sasa kule kwanza mkule kule namuona Chitambala, namuona Feisal, namuona Idi Nado. Mtu ngapi hao? Katika watu watatu sasa mimi sitaki kusema ni nani.
Wawili tena.
Wewe tulia, sisi wenyewe tunaangalia. Ndio maana nimekuambia nimekutajia mashine tatu. Yaani kwanza mkule kuna Kitambala, kuna Feisal, kuna Idi Nado. Alafu huko alimwana Kondolo kwa amepotea kuna Aziz Ki, alafu kuna Shalulile pamoja na Kamugisha. Sasa katika mtu sita, kati ya mtu sita ila wanatakiwa watatu ama wawili. Sasa hapa tunachekecha nani anaifa. Lakini hiyo miamba mitatu sita zote nilizozitaja hapo. Ala la la la. Zote ni mashine za kuotea mbali. Zote unaambia zinapiga long ranges. Asemjua Aziz Ki kwanza kwenye long ranges ni nani? Sasa kwa mfano Aziz Ki amekuja sasa. Sasa zikipatikana faulo, hebu tuseme sasa kwenye faulo ile akapiga Aziz Ki, akapiga Allan Okello, akapiga Kalimugisha au akapige nani yule Kangwanda, au aenda akapige mtu anayepiga penalty kwa kutumia kichwa ambao ni Shalulile. Baba, kwanza Shalulile mpira wenyewe unamuogopa kwanza ukiuona huyo Kangwanda mazoezi anayofanya kule Vitauni mpaka sasa hivi kashapasua mipira mitatu. Kwa hiyo anasema naomba mpira wa Golden Nivo ambao ni mzito kweli kweli. Kwa hiyo mimi nawaonya magolikipa wa Tanzania, mipira ambayo itakuwa inapigwa na Kangwanda, mipira ambayo itakuwa inapigwa na Shalulile, naomba wasidake, wakidajaribu kudaivu kufata mabanda mafigo tunawagawa. Yaani kwanza mimi kwa usajili huu niliofanya mimi, yaani nakaa Tanzania kwa sababu ni mzawa, lakini mimi sasa hivi itakuwa niende nikacheze kule michuano ya Europa kule Bundesliga, kule nitakuwa niende nikashiriki. Sema mimi nitafanyaje na kati Tanzania? Maana nikitoka mimi na ligi yenyewe inakufa, itabidi niendelee kubaki hapa hapa. Lakini kwa sajili ninazozifanya mimi, kwanza mimi siokote. Unajua kuna kusajili na kuokota. Watoto muda wanaokotana kule. Sasa waambieni waendelee kuokotana. Sasa kwa pila leo niloshuhudia Rwanda la pila.
Wachezaji wake unawaonaje?
Watoto wa Mudi.
Waliosajiliwa akina Kelechi.
Kwanza sio wacheza, sema wale wachezaji walioletwa kwa njia ya vikopo.
Moja ya alichofanya mpinzani wako ni kusajili wale wachezaji ambao tayari wana majina na walikuwa wanaitwa na timu kadhaa zilikuwa zinawawania.
Kama nani? Kwa mfano huyu kama Ibrahim Doumbia huyu. Ibrahim Doumbia alikuja kutudanganya watoto wa Mudi hapa. Wakasema katoka nchini Mali. Sasa nchini Mali katoka Diarra. Mimi usikule walivyomtambulisha akamwambia anaitwa Ibrahim Doumbia. Ikabidi nimuulize Diarra, eti huyu mchezaji unamjua? Nasikia hata kule nchini Mali hamjui. Nasikia hata kama yupo kule nchini Mali, yani alikuwa anashiriki hapa kama unavyosikia michuano ya Taifa Cup, michuano ya Ndondo Cup, michuano ya serikali za mitaa. Yani hajulikani. Unajua mtu anaposema katoka nchini Mali, Mali ni kubwa. Unaweza kukuta mtu katoka Mali ndani ndani huko Mwakaleli kwa wafuga punda huko Idifu ndani ndani huko. Kwa hiyo yule Ibrahim Doumbia yule mna amepigwa. Ah, si ndio mchezaji ambao nimemwona juzi kwenye michuano ya CECAFA kule? Si ndio huyo au mwingine jamani? Naombeni mkikutana naye naombeni mumuulize vizuri. Eti mchezaji uliosema zela kufumania nyavu ni ule watu ambao wamemuona kule kwenye michuano ya CECAFA Kagame.
Osimhen anaitwa.
Nani? Hivi umemwona kwanza au mnaongea tu ndugu zanguni? Alikuwa anapiga chenga mpaka anajipiga mwenyewe. Mtu anajipiga tobo mwenyewe. Haya tena na kujipiga tobo mwenyewe. Mtu anajilisha kanzu mwenyewe. Angalia yeye na kipa, yeye na boli pale unasukuma hata na ulimi tu ule mpira. Mwisho wa siku kapopoa nazi, kapopoa mapera pale. Sasa mchezaji huyu kweli jamani, alafu timu aliocheza nayo Kitayosa. Yani hapa kwetu timu aliocheza nayo mtoto wa Mudi juzi. Hapa kwetu sasa na ile timu ya Kitayosa.
Lakini si ndio mechi ya kwanza?
Mechi ya kwanza. Sasa naambia biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Sasa ndugu zangu waandishi habari, siku tunakutana hapa kabli moja. Mtoto wa Mudi kwanza michuano ya CECAFA akifika robo kule kwenye michuano ya CECAFA, nitwe Bobi mimi. Wu, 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 nimekaa pale. Mtoto wa Mudi haendi kokote. Yule kama msindikizaji tu mtoto wa Mudi kule kaenda kulitia aibu taifa hili. Yule shoga yake aliosindikiza na wote Singida. Mechi ya kwanza akapewa miguu ya bodaboda. Mtoto wa Mudi mechi ya pili ya kwanza Pyenki Jora. Sasa mechi inayofuata anapigika.
Kamata hizo hapo. Si linacheza si kesho, si linaruka ruka kesho. Na pila la kombolela lile kamfunge nani jamani, kwa pila kombolela lile akamfunge nani?
Wataingia kina Libasege.
Nani Basage nani? Washa kwanza Basage wenyewe kasha kopa mpaka sasa hivi akiingia uwanjani anawaza deni lake tu ambao anadai watoto amudi timu ya vikoba ile. Ndio maana nimekwambia tarehe 12 msiseme naenda kukutana na dabi. Semeni tunakwenda kukutana na timu ya kausha damu aka vikoba.
Utopolo kwema. Asalamu alaykum.
Waraikum salam wa barakatu. Bwana, nikiwa kama rais wa keketa Tanzania nipo kaburi moja asubuhi na mapema, tunakuja kupiga kimichezo zaidi na kimichezo zaidi. Yani unajua sasa hivi ligi kuu Tanzania bara hamna, inakwenda kuanza kesho kutwa, ila sasa hivi tupo kwenye udambu udambu wa kusajili wachezaji. Sasa unajua katika usajili huu kuna utofauti mkubwa sana kati ya kusajili na kuokotana, kati ya kumpa mtu pesa na kwenda kukopa. Sasa kuna timu tunaishuhudia sasa hivi inaokota wachezaji, mara inakopa. Kwa hiyo nikiangalia sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara itakao kwenda kuanza mwezi kesho kutwa tu hapo, kuna timu itakwenda kutembelea kichwa, kwa sababu kwanza wamekuwa ni waongo, kwa sababu wamelileta wachezaji lao juzi juzi. Nazungumzia kwa watoto wa Mudi huko, juzi juzi wamelileta wachezaji lao wakatupigia kweli mikelele, wakamsema ameleta striker la boli, sijui linajua kufumania nyavu. Sasa nakwambia mpiga kelele sana umbuka. Juzi kwenye michuano ya CECAFA kule, michuano ya Kagame kule, lile chezaji lao lile linaitwa Ibrahimu nani Doumbia kule, ndo tumeliona kule. Sasa mimi kwa sababu ule uchezaji wake lina pila gimbi, yani linapiga chenga mpaka linajipiga lenyewe, linajipiga tobo lenyewe. Mbaya zaidi limepata mpira yeye na golikipa, yeye na nyavu, kapopoa nazi, kapopoa mapera. Sasa unaona jinsi gani kwamba mchezaji yule kama ndo yule, naombeni mnitafutie yule ame mumuulize, eti huyu Ibrahim Doumbia ndo huyu uliosema striker la boli au kuna mtu mwingine anakuja? Ila kama ndo yule, tarehe 12 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 kwenye ngao ya jamii wanaenda kutembelea kichwa.
Wanasema nyie mmeokota na mmeleta mabouncer.
Alalalala, katika ile mtu tatu nilioshusha juu, achana na wale ni wasajili wachezaji wa ndani. Kuna wale mtu tatu waliotambulishwa na nani, mwenyekiti wa heshima Engineer Hersi wale. Pale kuna Ibrahimu ya Ture, mimi napendaga kumuita ya Ture, yule mwenye ndevu ndevu mwenye uraia wa Ufaransa pamoja na visiwa vya Komoro kule. Sasa yule jamaa nimemfuatilia baadhi ya klipu. Yule jamaa kwanza ni mtaalamu wa kupiga penalty kwa kutumia kichwa. Yule jamaa kwanza anajua kuondoka na kijiji. Hilo ya Ture. Kwanza na udambu udambu wa Mbappe, ana udambu wa dambu kutoka visiwa vya Komoro. Sasa anayesema kwamba tumesajili bouncer ni nani kwanza? Mwambie tukutane tarehe 12 atamjua bouncer mane. Nimekwambia hilo toto la Mudi hilo nani hiyo ame muongo yule. Yule ambaye timu lile sisi tunaona hili ni embe, yeye anasema papai. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tukutane tarehe 12. Kwani tarehe 12 mbali? Tena kabla ya tarehe 12 naomba tualikane kwenye matamasha. Wiki ya mwananchi kama nitaanza mimi nalialika lije pale tupemane mbavu. Tarehe 8. Mimi na wasiwasi mimi itakuwa tarehe 9 kwa sababu akisema tarehe 8 mimi nikienda tarehe 10 itakuwa ngumu kujipanga na mechi ya ngao ya jamii. Kwa hiyo mimi tarehe na mimi nahisi mimi nitaanza tarehe 9. Sasa nataka nilialike niende nikamuonyeshe panapovuja. Sasa nikitoka hapo kwa Ibrahim Yaya Toure hapo ambaye anapiga penalty kwa kutumia kichwa. Sasa kuna mwamba mwingine ametoka hapo nchini Zambia hapo MVP anaitwa Kangwanda huyo. Kangwanda huyo. Huyo Kangwanda ni hatari, ni mtu na moja na nusu. Kwanza anajua kumwaga majalo. Kwanza zile cross zile ambazo naitaga cross kamba, anajua kumwaga upupu. Yule sio anamwaga mimaji, yule anamwaga upupu. Kwanza mtu anaitwa MVP. Unajua maana MVP kwanza? Yaani amewashinda wachezaji wote kwenye magoli ya Winome ya Uyangasule.
Wanasema MVP alikuwa mmoja naye alikuwa Chama.
Na sasa yule Chama unavyo, si ndio Chama huyo ambaye mwenye mapiopio yule mzima kwa yupo kwa watoto wa Mudi ambaye tufungaga kigoli cha offside pale Meja Samuel pale. Sasa unaambia huyu Kangwanda ni mwalimu wake sasa. Yaani yule Chama yule ni mwanafunzi. Yaani wanasema na Mwamba Lusaka. Sasa Mwamba Lusaka ndio huyo hapo. Na ndio maana Chama alivyomuona yule Kangwanda anatambulishwa na engineer heshima wale. Unaambia hiyo tarehe 12 nani yule anaweza akajitetea kwamba anaumwa mabandama anafigo ili mradi asicheze. Maana toka lini mwanafunzi akacheza na mwalimu? Sasa hiyo tarehe 12 acha tukawaonyeshe soka la Kangwanda linapigwa pigwaje. Nina pira kutoka Zambia la Kangwanda, afu nina pira kutoka Ufaransa aka visiwa vya Komoro kule. Hivyo vya Yaya Toure hivyo mtu na nusu. Alafu ni Au kwani watoto wa Mudi kwani mpaka sasa hivi bado wana maongezi na sisi au? Ndio maana nimekwambia tarehe 12 tutakwenda kujua wapi panavuja wapi bati limetoboka. Sisi hatuna hata pressure nao, ila tarehe 12 naomba lisukumwe lipelekwe mpaka shamba la bibi, maana linaweza lisitokee uwanjani kwa wachezaji aliokuwa nao. Jamani, wachezaji gani? Wewe unaona mpaka Selemani Mwalimu mwenyewe kakimbia, anaona timu ya vikoba, timu ya mikopo, yule pale Selemani Mwalimu kasepa kakimbia. Sasa tarehe 12 tutaenda kuonyeshana mwamba. Nani kasajili wachezaji, nani kawaokota. Angalau wanapolitia aibu taifa. Angalau wanapolitia aibu taifa kwenye michuano ya Kagame CECAFA kule. Pien Kijola. Yule mwingine naye mwenyewe mechi ya kwanza Pien kapewa miguu miwili ya boda boda. Watoto la Mudi Pien.
Nyanyua juu kidogo.
Ndio maana nimesema tarehe 12 itakwenda kujulikana. Na kwanza tarehe 12 naombeni waandishi wa habari, msiseme tunakwenda kucheza dabi. Semeni tunakwenda kukutana Yanga dhidi ya chama cha Sakos, maana timu ya mikopo ile. Wewe chani yani yule nani yule Selemani Mwalimu, mwana kondolo kwa amepotea, kalala mbele. Unaambia eti amewaita waandishi wa habari siku ile kwenye kapress kao kamtonga anaongopea umma, anakuambia oh, kabakiza kanani kakasaini kandarasi ya miaka miwili. Ah, Wydad usiku akawajua akamwambia wewe acha uongo. Kwanza kwenye ule mkataba mara ya kwanza wa mikopo hamjatulipa pesa yetu, kwa hiyo tunamhitaji mchezaji wetu. Mwalimu yule kasepa. Sasa pale ametoka mwalimu, sasa pale sasa upo nyumbani kwako na mifugo, katoka kuko amebakia bata. Sasa hiyo tarehe 12 ngoja tukawashone wale watoto.
Kwa namna ambavyo umesajili wachezaji wako ambao hata historia pengine ni ngumu kuweza kuzipata, unaona wakiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na kuipambania nembo ya Young Africans.
Kwanza mchezaji kwanza unaangalia kwenye klabu aliyotokea kafanya nini, ili mchezaji mpaka anakuja kupata namba kwenye timu husika, unaangalia alikotoka kafanya nini. Sasa kwa mfano huyu Kangwanda MVP ni sasa kama Pacome tulivyomchukuaga kwake, alikuwaga MVP wa ligi ya kwao. Sasa alipokuja hapa na ndio maana kuwa akupata tabu kupata namba. Sasa kaje huyu Kangwanda mwenyewe katoka kule MVP, ni mtu mpaka mtu anakuwa MVP, ina maana ni mtu alikuwa anacheza kule kwao muda wote anzi bench, sio unaelewana? Sasa kama mtu alikuwa na anzi bench, sasa inakuwaje akija huko asipate namba? Kule kwao kule ndo kuna tabu, kuna yule Chilambo yule muda wote anaanzia bench kule kwa nani, alikuwa anaanzia bench kwa wafunga madishi. Sasa huyu ni mtu ambaye kama atakuja kwa watoto wa Mode muda wote naye mwenyewe ataanzia bench, lakini Kangwanda kule kwake muda wote na saa zote anacheza. Kwa hiyo kuja kupata namba hapa ni rahisi. Kwanza mtu mwenyewe anaitwa MVP. Sasa MVP kweli jamani, unakosaje kumpanga kwenye kikosi cha kwanza? Ukija kwa mfano huyu Yaya Toure ambao anapiga penalty kwa kutumia kichwa, ukienda kule kwao jinsi alivyokuwa anasumbua wapinzani, jinsi anavyopiga Wrong Rangers, anavyopiga blockbuster one missile, unakosaje kumpanga kwenye kikosi cha kwanza? Kwanza kocha mwenyewe ambaye siye mpanga Kangwanda pamoja na Yaya Toure, kiukweli naweza nikasema siku hiyo alikuwa mke bwenda kaulize vizuri vizuri kwanza. Naweza nikasema kwanza tumemleta kocha boli anayejua kupanga kikosi. Sasa anaitwa nani yule jamaa yule anaitwa nani jina lake gumbo.
Anaitwa nani vile? Kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga yule, jina lake limenichomoka kidogo wakati napiga bla bla hapa. Nitakwenda kulikumbuka mbele mbele huko. Ana jina ambao kama ukitaka kulitaja lazima jino la juu na la chini ling'oe ndio unaweza kulitamka vizuri. Yule jamani hatari.
Kwa namna ambavyo wachezaji waliosajiliwa, Engineer Hersi alisema kwamba bado wapo wawili wamesalia na wale watakuwa sio wachezaji wa kawaida. Pengine wewe unazo za ndani, mzee wa Topolo, unaweza kutufunulia hapo.
Wanakwambia.